Ajali hiyo inatokea, kulikuwa na mvua kidogo, na radi kidogo, ukungu kidogo na mkandamizo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyosema wa kwenda chini, downdraft ambayo ametaja, inakuwa ni moja kati ya changamoto ambazo zipo kwenye eneo letu. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, taarifa za uokoaji zinaonyesha kuwa watu waliookolewa ni wale 26 wakiwemo abiria 22 na wahudumu wa ndege wawili na watu wawili waliopoteza maisha. Waliopoteza maisha ni wale 19 wakiwemo abiria 17 na marubani wawili. Aidha, wananchi wawili waliokuwa sehemu ya uokoaji walipata madhara na waliokolewa na kufikishwa hospitalini ambapo na wao wanaendelea vizuri, na hao ndio wanaohesabiwa kwenye kundi la watu 26 waliookolewa. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, tukio la ajali la dharura na mara baada ya kutokea, hatua zifuatazo zimechukuliwa. Ya kwanza, tumefanya kazi ya kuratibu shughuli za kuondoa majeruhi. Lakini la pili, kushirikiana na wananchi kuokoa ndugu zetu na kuwakimbiza hospitali ili wakapata matibabu. Tatu, kusimamia na kutoa huduma za haraka za matibabu kwa hao majeruhi. Nne, kukamilisha taratibu za kutambua miili ya baadhi ya abiria waliotangulia mbele za haki. Lakini tano, kuwasitiri waliotangulia mbele za haki. Sita, kutoa taarifa kwa umma. Saba, serikali kuleta wataalamu wa uchunguzi wa awali ambao tayari wako kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa chanzo cha ajali hizo kuweza kubaini. Ndugu wananchi, naomba kwa sasa timu ya wataalamu inaendelea. Hivyo ni wasihi wananchi utulivu mpaka hapo timu hii itakapokamilisha na kutoa taarifa kwa umma wakati wa uchunguzi utakapokamilika. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaendelea kufuatilia tukio hili, tukiwa hapa wakati mkuu wa mkoa anaongea na kutoa shukrani na pongezi ambazo sote kwa kweli tunaungana naye. Mheshimiwa Rais ametufikia kwa simu hapa na kwamba lile tendo alilofanya mkuu wa mkoa la kijana yule aliyeona ndege kwa mara ya kwanza ikitua na akaamua kwenda pale na kufungua ule mlango kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi ili kijana huyu apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri kama alioonyesha kwa kijana wetu. Ndugu wana Kagera, kama ambavyo ameonyesha kufurahi, nasi pia jukwaa kuu hapa tumefurahishwa sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama mtendaji mkuu naendelea kumsisitiza waziri wa mambo ya ndani, baada ya tukio hili akutane na kijana, apate taratibu zake, achukue anwani zake na tushuhudie akienda kwenye jeshi la uokozi mara moja. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake na nimhakikishie kwamba maagizo hayo tutayasimamia kwa ukaribu. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, niendelee kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Kagera ukiongozwa na Mheshimiwa Chalamila, Kamati za ulinzi na usalama za ngazi ya mkoa na wilaya ya Bukoba, vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi wa Tanzania likiwemo, polisi, usalama wa taifa, uhamiaji na jeshi letu la zimamoto, taasisi mbalimbali za serikali, skauti wakiwemo, shirika la Msalaba Mwekundu likiwemo, watumishi wa uwanja wa ndege, madaktari na wauguzi, Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Mheshimiwa Buhia ambaye amekuwepo toka ajali kutokea wakati wote mpaka jana usiku, na huku vijana wamoja wa vijana wakishughulika. Lakini shukuru pia sekta binafsi ambazo tumeona mchango wao, ushiriki wao kwenye zoezi hili kwa pamoja na serikali. Na mimi naomba niwatambue hawa ambao tayari nao mkononi na nimewashuhudia jana, nikianza na kiwanda chetu cha Kagera Sugar kwa kuleta mitambo yao. Tumshukuru mkurugenzi wa Songoro Marine kutoka jiji la Mwanza ambaye pia alituletea vifaa kutoka Mwanza na waokozi wengine. Naomba nimshukuru mkurugenzi wa Sabru Garage ya hapa manispaa ya Bukoba, naye kwa haraka kusaidia kuleta vifaa. Lakini shukuru pia GGM kutoka Geita ambao na wao pia wameshiriki kwenye uokozi. Nishukuru pia kampuni ya Wachina inayojenga barabara eneo la Misenyi ambao pia nao wameshiriki katika kuleta vifaa mbalimbali. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kiongozwa na Mheshimiwa Adam Malima ambaye alishiriki toka hatua ya mwanzo kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Kagera pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita ambazo ni ofisi za mikoa jirani na mkoa wa Kagera, walishiriki sana katika jambo hili. Nataka niendelee kuwashukuru wanahabari ambao pia wameendelea kuhabarisha umma wa Tanzania kila hatua. Kipekee naomba kuwapongeza na kuwashukuru sana sana wana Bukoba, wana Kagera na hususani wananchi mmoja mmoja na lile kundi la wavuvi walioko jirani na eneo la uwanja wa ndege ambao walikuwa jirani na kuona lile tukio likitokea kwa mara ya kwanza na kutoa msaada wao wa uokozi. Kwa kweli, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya Tanzania, nataka niseme mmefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru sana na tunawapongeza sana, na Mwenyezi Mungu awaongoze katika majukumu yenu. Katika
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,